Sala kuzaliwa jina langu kabisa kupewa Owino na
Mbeki Owino. Alright. Tupe wasifu kidogo. Background kuhusiana na Mbeki Owino.
Mbeki Owino ni kijana tu wa ghetto kwanza. Nimeishi Mombasa kwa maisha yangu mrefu, nimeishi Mombasa tangu niko mdogo. Nikaja Nairobi tukaa miaka 4 imepita katika kuja kuhustle mambo ya muziki.
Aha.
Unajua kule palikuwa pagumu kidogo, nikaamua ni move Nairobi.
Aha. Okay.
Na katika story yangu nafikiri pia huko ndani sijui kama wajua.
Hebu nipe, maanake kuna mengi labda ambayo sijui, hebu nifahamishe.
Kabisa.
Hebu nipe picha nielewe.
Wacha nikwambie kitu. Mtu wa kwanza kupatana naye Nairobi alikuwa ni wewe.
Ulipokuja Nairobi? Hebu nikumbushe.
Mtu wa kwanza kununulia lunch ilikuwa ni wewe.
Acha mchezo.
Wallahi.
Na sina habari. Okay, what happened? Hebu nikumbushe.
Pia mtu wa kwanza kunipatia 500 ya fare alikuwa ni wewe.
Oh.
Bro, wallahi siwezi kudanganya, sikumbuki.
Tajiri!
Hapa sikumbuki.
Tajiri ubarikiwe.
No, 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 no. Wallahi kiukweli kabisa sikumbuki.
Ubarikiwe.
Abarikiwe kweli.
Yes, abarikiwe.
Abarikiwe.
Nilikupa fare na nilikununulia chakula.
Yeah. Kabisa.
Kwa nini ilikuwaje? Hebu nipe mazingira.
Pia naingia Nairobi, unajua niliingia kama nimeibiwa kila kitu. Sasa nikafika nikasina direction yote. Ila kile kumbukumbu yangu najua kwamba kuna baadhi ya mapresenter ambao najua wako na ile roho safi, uelewa. Kafika kumbuka niko pale kwa Ng'ang'a, nikapiga hesabu nikatembea mguu mpaka huko. Fika mpaka hapa, ilikuwa show, ilikuwa around saa 9.
Aha.
Kasubiri mpaka show yako iishe. Tukapatana nje. Piga story mbili tatu, nikuelezea bwana mimi nimetoka pwani hivi na hivi na hivi. Kanisikiliza we. Kaniambia, oh, mimi mwanamuziki naimba hivi na hivi. Akaniambia lakini unajua kama huna mtu ambaye unamfikia ni kugumu kidogo, si kurahisi hivyo. Katika stories za hapa na pale ulivyonisikiza, kuna restaurant pale nje.
Eh.
Wakaninunulia ugali na nyama. Naam, then baada ya hapo ukanipatia fare, ukaniambia shika hii 500 at least.
Eh.
Jikimkimu, unajua tufahamiani, lakini at least shikilia hii kidogo, shikilia hii kidogo.
Ulifanya nini hiyo 500?
Ni 500 nakumbuka alinishikilia kwa muda kama siku 4 hivi.
Ulienda kaa wapi na 500?
Nilipotoka pale nikaenda, siku hiyo nilikumbuka nilala, unajua ile kuna kanisa fulani liko pale pale kwa Ng'ang'a pale. Miaka kadhaa iliyopita kidogo kulikuwa na godown kule nyuma.
Aha.
Nikaenda nikalala hapo. Siku ya kwanza.
Ulikuwa unalala hapo?
Hapo siku ya kwanza nilipatana naye kuingia Nairobi tu, kapatana na wewe, niliingia asubuhi nakumbuka. Kapatana na wewe tu kama saa 9. Ikafika jioni, obviously sina pa kwenda kulala, sina anything, sina, nilikuwa na 500. Hesabu zangu kasema niende kulala, nilipie guest kweli? Hapana.
So ukalala pembeni hapo.
Kalala hapo kwa hiyo godown fulani. Asubuhi yake nikaenda kupiga haso sasa kutafuta kibarua.
Kibarua.
Wakati ile 500 yako ndio nafanya kula kidogo kidogo. Nikafika mpaka Muthurwa.
Aha.
Fika Muthurwa nikaomba kibarua hapo. Nikaambia njoo usiku.
Aha.
Kaenda usiku. Kaanza kupiga hapo chapati usiku.
Ala! Ngoja, umepika chapati Mbeki?
Eh, kabisa.
Hii Nairobi?
Mungu mmoja. Alafu hapa nilipopika chapati baada ya unajua hapo kibarua pia kileta nyasi. Juu jamaa alijua kwamba jamaa ametoka Coast.
Eh.
Alafu baada bado mgeni mgeni akaanza kunipeleka huku na kule. Alafu unajua mimi mtoto wa ghetto unajua.
Aha.
Kuna mchezo mwingine akaniletea mimi pia na bana.
Unakuwa serious. Aha.
So advertise hapa na pale nikamwambia bwana bro, mimi nipatie changu basi najikata.
Aha.
Kachukua pesa yangu, baada kama siku mbili pia nikaa sina shughuli, napiga tu ma round Nairobi.
Eh. Aha.
Then pale pale kulikuwa na nini garage fulani.
Aha.
Hapo tena nikaomba kazi hapo, nikapiga garage.
Sasa hapo kwenye garaji ndio tarudi story ikiendelea. Kumbuka ni movie ambayo unapewa kwa masimulizi kutoka kwa msanii.
Eh.
Huyu jamaa by the way ana talanta kubwa sana. Kusema kweli, leo ndo mara ya kwanza umeniambia kwamba ijapokuwa tumewasiliana, tumeonana onana, sikukumbuki kabisa.
Naam. Kweli. Kweli.
Siwezi kukumbuka kwamba nakumbuka nishaisaidia watu ama mtu, lakini hiyo kwamba ulipitia kwenye mikono yangu ukitafuta, nilikuwa sikumbuki.
Ndio.
Nashukuru kuweza kujua kwamba nilikusaidia ukafika mahali na leo nakuhoji. Chapati na kuzingua.
Jamani nipatie pesa yangu. Mimi mtu akisahau nikasema hizo habari mimi sifurahii.
Ukaacha
Nikamwambia nipatie changu hapo. Nipatie, mimi nikaanza kujipanga.
ukaenda kwenye gereji.
Nikaenda kwa garage sasa.
Aha.
Kapiga tena kama miezi miwili hivi.
Aha.
Kama mwezi mmoja na nusu.
Aha.
Hapo nilikuwa nalipo kwa siku 200, ukaendelea endelea.
Aha. Aha.
Sasa kwa juu mimi nikitoka Mombasa nilikuwa napiga keyboard.
Ah. Vizuri sana.
Kabisa.
Mhm.
So katika kuna mtu alijua wakati nalala pale kuna mtu aliniona.
Eh. Aha.
Kupiga naye story akaniambia mimi hakuna, sina pa kulala, sina nini hapo na Akomato kanambia basi kama ni hivyo basi njoo nikusitiri.
Ehe.
Bwana mkamba mmoja hivi na roho safi kweli.
Ehe.
So nikaishi kwake, nikaishi naye. Actually sikuwa naishi kwake, pia yeye alikuwa pia anastiliwa.
Ala?
Aha.
Anastiriwa vipi?
Yeye pia alikuwa anastiliwa, alikuwa tulikuwa tunalala kwa ofisi. Kuna mtu alikuwa ofisi ndani ya kwa rafiki yake.
Ehe.
Akawa anamstiri kulala pale. Jamaa aliponipata town sina A wala Z, akasema ah, yenyewe wapitia kule lakini njoo sisi tunapolala pia tule wote.
Ehe.
So tukalala wote kwa hiyo ofisi.
Okay.
Hapo nikawa naishi hapo kwa ibidi hapo lazima kwanza masharti ni unaingia saa 4 usiku. Lazima utoke saa 11 saa 12. Jue ni ofisi ya lazima hapo mapema tu ushatoka na pia uje late sana.
Eh, ujipange.
So ile hata kama nishamaliza shughuli zangu piga piga maraundi town, piga piga maraundi wewe mpaka ifike giza.
Sana.
Nirudi nyumbani.
Ambao ni ofisi.
Ndio ofisi.
Ehe.
So nikatulia hapo. Baada ya saa huyo rafiki yangu alikuwa anajuana na watu kadha kadha.
Eh.
Sasa katika stories hapa na pale, tena ilikuwa si stories, siku nilichelewa, sikuenda job. Nilichelewa siku nikatembea naye akaenda kwa rafiki yake. Rafiki yake alikuwa na kanisa.
Ehe.
Piga piga mastori pale, sasa jua nikamekaa naongea wawili, ndio ile nikawashwa kasema acha niguse kidogo kinanda. Sasa kupiga nikashtuka, aya, mbona apiga kinanda?
Ehe.
Ushaona bwana.
Mhm.
Sasa hata pia yule rafiki yake nilipasa akasema, aya, kumbe fika piga kinanda. Hapo ndo akajua kwamba kumbe piga kinanda.
Ehe.
Sasa upatie hata connections zingine.
Hiyo ni mtaa gani sasa hiyo?
Hiyo hapo ilikuwa ni mtaa Huruma, acha mlango kubwa Huruma.
Ehe. Ehe.
So nikaanza piga kinanda sasa kwa makanisa. Piga piga kinanda kwa makanisa kama mwezi mmoja, miezi miwili hivi. Piga kinanda kwa makanisa, kimoja pia nilipotoka pia kulikuwa naimba kanisani.
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kwangu.
Ehe. Ukajoin kanisa.
Kaenda nayo. Kajiunga kanisa.
Ehe.
Kaenda kama miezi mitatu hivi mpaka mwezi wa kwanza.
Eh.
Pia hapo akaanza kunirusha rusha.
Ehe.
Pia kabidi nitoke.
Ehe.
Sasa wakati huo nilikuwa tayari na shilingi 200 300 naweza nikachukua nyumba.
Ehe.
Hapo nikaenda Kayole.
Ehe.
Hapo nikachukua nyumba ilikuwa ni 1500 kama sikosei.
1500. Ehe.
Nikaanza nayo. Wakati huo unalipa nyumba lakini pia hujui unakula nini.
Unalipa lakini hujui utakula nini.
Unakula nini? At least ujistiri ondoe ile aibu ya kuonekana kwamba huna pa kulala.
Ehe.
Alafu nikaendelea sasa nikaenda sometimes pia na some days narudi kwa miguu kutoka town kurudi nyumbani mpaka Kayole.
Mpaka Kayole. Ehe.
Ikaenda ikaenda sasa unajua wakati at least nilipashapata pa kujistiri hapo nikaanza fikiria sasa kuwaza pia na mambo ya muziki.
Eh.
Hiyo hicho ndio kilicholeta Nairobi.
Ehe.
Nikaanza kwenda studio wakati nakaa mlango kubwa Pangani pale palikuwa na msee mmoja kwa studio.
Eh.
So nikaenda pale once once anaona gusa gusa. Nikana hivyo sasa ikaanzia hapo kuna mastudio kidogo naenda huko unajua sio kaenda kule kidogo kufukuza kwambia bwana ah ikaendelea ikaendelea. Akati si producer kama msanii tu.
Ehe. Wewe ndio unaimba.
Kama naimba tu na kuimba kwenye studio natulia, nikaenda baadaye kidogo kuna mshikaji mmoja hivi yeye alitokea Bongo akawa producer akawa studio fulani hivi, kuna studio fulani inaitwa Big Dreams, akaenda huko, kulikuwa na wasanii kibao pale Mombasa, washikaji pale Mombasa.
Eh. Ehe. Eh.
Sasa ikawa rahisi mimi na pale tuongee kidogo lugha moja tuelewane elewane. So nikaanza kwenda pale once once. Kenda pale nini piga piga mastori. Sasa unajua pale sikuwa nimesainiwa, naenda tu kubangaiza.
Eh.
Katika kubangaiza pale producer akanotice kwamba huyu dogo ana kipaji kikubwa cha kuandika muziki.
Ehe.
Sasa kwanza hapo nikapata kwa advantage kwangu kwamba kuandika muziki.
Unaweza kuandika.
Kwa hiyo at least hata wasanii wakija pale ambao imewalemea kidogo, mimi nawaandikia. Nikaanzia hapo kidogo napata riziki, napatia 2000 3000. Nijua hapo hata kupokea watu washukuru Mungu, jua una yani.
Eh, una kitu.
Hapo sina kazi nyingine unajua hapo hapo kwa Rongai nakumbuka.
Ehe. Ehe.
Nikaendelea piga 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 piga. Sasa unajua na piga piga jamani, nikaanza kuingia naye vizuri, akaanza kuwa rafiki yangu.
Mhm.
Sasa akawa sometimes ananichea bwana, kwa kweli pia msanii. Kwenda kujirekodi rekodi hapa, bonyeza hapa, bonyeza hapa, ujirekodi nyimbo yako. Akanifanyia beat for free, nijirekodi. Mimi pia nilikuwa nampigia kazi ya kurekodi, kuandikia wasanii. Kidogo pia jini inasaidia wasanii wengi waje pale studio, maji pale kwa kuna usaidizi mwingine mwingi.
Eh. Eh.
Sio nikaanza kujirekodi, rekodi vibaya vibaya vibaya, ikaendelea mpaka akaanza kujirekodi vizuri.
Ehe.
Sasa akija kusikia nimejirekodi, akaanza kusikia, unarekodi vizuri, umepanga vizuri vizuri, akaanza kuona ah. Tena kumbuka baada hapo ipo alihama studio, aenda studio nyingine.
Ehe.
Mimi nikamfuata jamaa. Studio nyingine huko Rongai.
Studio huyu ni producer gani?
Akota Boy David.
Oh, Boy David.
Naam.
Ehe.
Tena nakumbuka kipindi Kobe Dreams, nakumbuka ndo wakati huo tukaja na pia msanii hapa Sentinel over 10.
Ehe.
Yani nishamsahau Robina.
Ehe.
Hapo ndo mara pili kupatana tena na wewe.
Ehe.
Ni aje boa kaka, sio kankumbuka. Sema kutana watu wengi sana siwezi kumbuka. Pia ulikuwa haraka haraka. Akasema ah, Acha basi niendelee mashughuli, wewe tutapatana siku nyingine.
Siku moja ukiona kazi utanitafuta.
So nikaendelea hivyo hivyo. Sasa tukaenda studio nyingine tena, jamaa tukaenda studio nyingine. Mimi nikaendelea pale pale. Kana sasa rekodi sasa kana rekodi vizuri, akaanza kunipatia vikazi kidogo. Ndio akiwa anatoka ndio maana bro, kuna msanii atakuja mrekodi. Msanii mrekodi. Hivi na hivi na hivi.
Kwa sababu ni una learn production sasa.
Pole pole. Kumbuka
Unaandika lakini pia unaimba,
nilikuwa naandika, najiimbia, lakini pia sasa nikaanza kufunzwa kurekodi na rekodi rekodi rekodi.
production.
Sasa kuna wakati mwingine unaenda studio na vibe, alafu producer hana vibe. Hata kufanya beat. Sasa umekuja umebaka huko na melody hutaki zipotee, kwa gawa matatu waizimba imba kidogo zipotee zipotee zipotee.
Oe.
Fika pale producer na yeye hata yuko mbali na ukweli.
He?
Sasa hapo unajua hapo sasa kukumbuka nilikuwa napiga kinanda.
Eh.
Alafu nilikuwa naona akifungua software akipanga panga vitu na unaona. Nimeona kwa muda nikaa naye kwa muda mrefu akifanya fanya.
Ukaanza kulearn sasa.
Sasa kwa kuwa sometimes anakuwa na vibe kabisa ni ile kujipatia tu kazi ameacha studio imekaa tu hapo. Kaanza pole pole kugusa gusa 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 gusa. Siku moja kwenye gusa gusa nikapiga nikafanya beat fulani hivi kaka demo beat. Baada hapo nikafanya mpaka na vocal. Yeye akaja kama after 3 hours. Akasema bwana umetambaa vizuri humu ndani. Hebu fungua file ya beat kwanza. Sasa hii hapo alikuwa anapiga hivi. So unajua hapo kaanza kuniambia, hii next time usipige hivi, piga hivi. Hii ukiweka hapa punguza mpaka hapa. Kumbe hapo ananifunza.
Anakufunza.
Yeye alikuwa na makosa sema umeharibu hapa, hapo ungeweka hivi.
Kumbe anakufunza.
Hapo kumbe ananifunza hivi.
Na wewe uko humble unajifunza.
Mimi niko humble tu. But then kuacha kiingia msanii mimi nilikuwa nakaa chini angalia akifanya mixing, gusa gusa wapi, gusa gusa wapi. Juu kusema kweli sikuwa nampatia pesa ya rekodi.
Kwa hivyo wewe umechukua ile fursa kujifunza.
Naam.